Habari zenu wa Tanzania. Kwanza kabisa, cha kwanza, naombeni muangalie issue ya Burkina Faso. Huyu Traore, I don't know how to pronounce his name. Alikuwa nani jeshini? He was a nobody jeshini. Hakuwa mkuu wa jeshi, hakuwa sijui nani mkubwa huko. No. He was a nobody huko jeshini. Angalieni issue ya Madagascar, ambaye sasa hivi ndio kachukua nchi Madagascar. Alikuwa nani kwenye jeshi? Hakuwa mkuu wa jeshi, hakuwa nani. Alikuwa ni captain wa kikosi kama hawa kina Captain Tesha. Alivyoona mambo ni mambo, akachukua kikosi chake akaenda kuchukua nchi. Nachojaribu kuwaonesha ni kwamba siku zote jeshi linapoingiaga kusaidia wananchi kwenye mambo kama haya, hayafanywagi na wale mabosi wa juu, hayafanyagwi na mkuu wa jeshi, hayafanyagwi na wale wa juu, huwaga ni wanajeshi wa chini ndio wanafanyaga hizi kazi. Kwa nini inakuwaga hivyo? Ni kwa sababu wale wa juu siku zote kwenye military, wale wa juu, yule mkuu wa jeshi na wale watu wake wanaomzunguka, yani wale wakubwa jeshini, wale siku zote huwa wanajiona ni part of the system. Wale uwaga wanajiona na wao wako kwenye mfumo. Ndio maana wale uwaga siku zote, yani wale huwezi kuwategemea eti wataenda kuwasaidia wananchi au wataenda kufanya kitu. It never happens. Always ni wanajeshi wa chini. Ndio maana mmeona kwetu sasa hivi wanajeshi wanaopambana ni hawa wa chini, hawa kina Captain Tesha. Lakini mkuu wa jeshi yupo kwenye mfumo. Kumbukeni zile picha za airport, au mnataka niwapostie tena? Kumbukeni Mkunda alitoa escort ya wageni, military escort ya Waarabu. Na wanajeshi wakaenda pale wanapewa hongo, wanapewa nini. So Mkunda anajiona yeye ni part ya ile system ya Samia, sababu na yeye anakula naye, kwa hiyo hawezi. Kwa hiyo yule ataendelea kutumika na Samia kuuza uoga. Kwa hiyo sisi wananchi tutembee na hawa wanajeshi wetu wa chini. Na I'm gonna ask you honest question. Achani.
Yes, bwana huyo ni Mange Kimambi, mwanamke ambaye ni mwanaharakati katika nchi ya Tanzania. Kuna maswali kadhaa ambayo huwa najiuliza kuhusu Mange Kimambi. Wakati utawala fulani unaingia, Mange Kimambi huwaga anaonyesha dalili za kukubali huo utawala, lakini baadaye siku zinavyozidi kwenda huwa anakataa ule utawala ulioingia madarakani. Hii inanikumbusha kipindi ambacho hayati John Pombe Magufuli anaingia pale Ikulu wakati anaomba kula na ridhaa kwa wananchi wa Tanzania. Mange Kimambi alikuwa ni mwanamke wa kwanza kabisa ambaye alionyesha 100% kumkubali hayati John Pombe Magufuli. Na ndani ya siku 100 hayati John Pombe Magufuli alionyesha uwezo wake wa kusimamia rasilimali za nchi ya Tanzania. Cha kwanza kabisa alisitisha bunge kurushwa live kwa sababu alisema bunge kurushwa live, serikali inagharamikia fedha nyingi sana ili bunge liweze kurushwa live. Hivyo akakatisha matangazo ya moja kwa moja kutokana na zile hela hatoi mtu binafsi, zinatoka serikalini. Mange Kimambi akaibuka kuwa mwanaharakati katika hilo na kusema ya kwamba serikali ya John Pombe Magufuli inakiuka miko na sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivyo basi akageuka kuwa mwanaharakati wa kutaka kuukosoa utawala wa hayati John Pombe Magufuli. Alipoingia mama yetu mzuri kabisa, Mama Samia Suluhu Hassan, alionyesha 100% kumkubali, alafu baadaye sasa akaanza kumkataa. Akaanza kumkataa kwa namna gani? Kwa kusema kwamba utawala wa rais wetu eti Samia Suluhu Hassan ni utawala mbovu, utawala usioeleweka. Pengine hajaona yale ambayo mama ameyatenda kwa hiyo miaka 5 tu ambayo ameifanya. Basi amegeuka kuwa mwanaharakati mpaka anawahamasisha Watanzania waweze kuandamana. Hajajua huyu mwanamke ya kwamba Los Angeles na Tanzania ni vitu viwili tofauti. Amani ya Los Angeles ni tofauti kabisa na amani ya Tanzania. Tanzania kitu ambacho tunajivunia nacho ni ule upendo, umoja na amani ambayo miaka yote tumekuwa tukijivunia nayo.
Lakini sasa hivi Mange Kimambi pamoja na wanaharakati wengine wameibuka mwiba na kuhamasisha maandamano, eti tarehe 29 watu tusiende kupiga kura, eti twende tukaandamane, kitu ambacho ni uasi mkubwa sana. Lakini leo nataka niende nikakufungue tu macho wewe Mtanzania unayenisikiliza na kunitazama. Hivi unahisi Mange Kimambi hakuna kitu ambacho anakitaka au anafaidika nacho kutokana na huo uanaharakati ambao anaufanya kwa kuchochea sisi tuweze kuandamana wakati yeye yupo Los Angeles? Waswahili wanasema akili kichwani mwako. Mimi nimekufungua tu ufahamu, nimeshajiuliza sana maswali. Why mtu yupo Los Angeles aache kuposti habari za udaku ambazo katika apo yake anaingiza mamilioni na mamilioni ya fedha, eti kututetea sisi ambao hatujui, kumtetea Mnyakyusa mmoja ambaye amtambui? Nikajua kabisa kwamba liko jambo la siri ambalo watu hawa wamelipanga na wanajua ndani ya mioyo yao kwamba kuna kitu watakiingiza wakati wa Tanzania wanalia. Ndugu Mtanzania unayenisikiliza, tarehe 29 ni siku ya kupiga kura, ni siku ya kumchagua kiongozi unayemtaka. Akili kichwani mwako, ujue ni lipi jema, lipi baya. Lakini jua kabisa kwamba mtu ambaye anakuhamasisha wewe uweze kuandamana, anakuhamasisha ya kwamba eti utakuwa salama, yuko Los Angeles, anakula bata yeye na mume wake, yeye na watoto wake. Kwa hiyo wewe utachagua mawili, aidha umsikilize au aidha usimsikilize, kwa sababu kama utamsikiliza, jua kabisa unaingia kwenye mtego ambao yeye ndiye anajua ni nini anakipata, wewe utachofanya kile ambacho amekuhamasisha. Huyu mwanamke mimi sijaonaga uzuri wake. Jina langu naitwa Doxnilan wa Cone Online TV. Kama ni mara yako ya kwanza, nikikusihi ubonyeze alama subscribe kisha utani on notification. Na kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kupata habari mbalimbali ambazo tutakuwa tumeziachia kupitia Cone Online TV. Endelea kusikiliza Cone Online TV kwa sababu tunasema Cone Online TV, watch your dreams. Hii ni Cone Online TV, sio chombo cha habari. Ni nyumba ya simulizi, kupashana yale ambayo yatatufurahisha, yatatuburudisha na yatabeba hisia zetu katika kiwango cha juu sana. Akili kichwani mwako, akili moyoni mwako, ujue kabisa kwamba kuna watu wengine ambao wanakuhamasisha jambo baya ili wewe uweze kulifanya wakati wao wanakula bata. Ikiwa anahisi maandamano ni mazuri, kwa nini asitoke Los Angeles aje hapa? Yeye kazi yake ni kuchochea tu na kuhamasisha. Mimi sina chama, ila mimi najua tarehe 29 naenda kumpigia nani kula yangu. Na tujue kabisa kwamba yako mambo mengi sana ambayo serikali yetu imefanya. Nataka nikwambie kitu kimoja. Mimi tarehe 29 ninatoka.